Guys, welcome back to my channel. This is G. Welcome back or welcome to the Diaries of Ma. Siku ya leo nataka tujifunze health habits ambazo zinaweza kukufanya uwe very healthy kwenye maisha yako in all aspects, spiritually, relationship zako, mental health, physical health, kila kitu, finance, family, kila kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe ukawa healthy in all aspects of your life. Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza au nimeobserve kwa watu wengine ni kwamba unatakiwa uset malengo yako na kuyapa vipaumbele malengo yako. Ukiishi bila malengo, life is a waste. Kwa sababu utakuwa hufanyi kitu chochote na maisha yako. You will never know kwamba unachokifanya kiko productive au hakiko productive. Unapotaka kwenda umefika, umekaribia, umeshapapita, ni muda wa kuhama kuwa kwenye level nyingine ya maisha. Lakini kama huna malengo, hivyo vitu vyote huwezi kuvijua. So kitu cha kwanza nashauri ufanye ni kila mwanzo wa mwaka unaweza kujiwekea malengo yako kadhaa, manne, matano, matatu, kulingana na wewe unajijua wewe ratiba yako ya maisha ikoje au lifestyle yako ikoje, unaweza kuachieve vitu vingapi vikubwa kwenye mwaka. So ukishaweka malengo yako, weka kipaumbele, unataka moja, mbili, tatu. Kipi ni cha muhimu zaidi? Kipi natakiwa nifanye kwanza? Kipi ni emergency au ni urgent? Fanya hivyo. And then kila mwezi katika mwaka unaweza kuweka malengo yako kwenye miezi mitatu mitatu. Unaweza kaamua okay, mwezi wa kwanza hadi wa tatu nitafanya moja, mbili, tatu. And then kila mwezi categorize hayo breakdown hayo malengo yako, yaweke kwenye parts ndogo ndogo ambazo unaweza kudivide them weekly. Tengeneza hiyo ratiba. Malengo yako mwaka, yani ya distribute kutoka kwenye mwaka yaje kwenye level ndogo miezi mitatu mitatu, then mwezi mmoja mmoja, then weekly, then daily. In such a way utakuwa uko rahisi sana kujitrack kwamba unakaribia, ubadilishe system ambayo unataka unaifanya ili kufikia malengo yako. In such a way itakusaidia sana wewe kubadilisha maisha yako na utajisikia vizuri, kwa sababu ukiwa na malengo na ukiwa na to do list nzuri itakusaidia wewe kuwa na healthy productivities, kwa sababu wewe hautakuwa focused sana, hautakuwa kwenye burnouts, yani hautajichosha sana kufanya mambo ambayo yatakudrain sana, kwa sababu utakuwa uko na malengo, uko na priorities na uko na system ambazo umeseti wewe kufikia malengo. Kwa kitu cha kwanza ukitaka kuwa na maisha yaliyoko health au kutengeneza habits ambazo ziko health, tengeneza malengo na malengo yako wekea vipaumbele. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya ni ku start your day in right way. Anza siku yako mwaka wa miaka yako yote ambayo umejaliwa. Kila mwaka jiwekee at least goal moja kwamba kila asubuhi nitaanza siku yangu vizuri. Unaweza kuanza asubuhi yako vizuri kwa kusali, kwa kufanya mazoezi, kwa kutengeneza breakfast nzuri, kuandika to do list yako, kulist mambo ambayo utafanya siku hiyo na kulist malengo ya siku hiyo. Hicho ni kitu kizuri sana kwa sababu kinakusaidia wewe kuwa na focus ya siku, kinakusaidia wewe kupanga vizuri siku yako in such a way unaweza ukawa productive kirahisi sana. Kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya ili u sustain his health habits ambazo zitakupa matokeo mazuri kabisa kwenye maisha yako ni jua your health status. Yani jua hali yako ya afya. Hali yako ya afya simaanishi check to HIV, even though ni muhimu. Jua hali yako ya afya, jua mwili wako unataka nini. Mwili wako una shida gani, kama una allergies, jua hivyo. Kama una tatizo fulani chronic, take your time kutembelea vituo vya afya au hospitali ambazo unajua unaweza kufanya check up, ujue ni nini kinaendelea kwenye mwili wako. Tena na kitu kingine muhimu kujua kwenye mwili wako ni mzunguko wako, menstruation cycle kama mwanamke ni kitu kizuri sana kujua. Jua weight status yako kwamba upo kwenye normal weight, underweight, ujue itakusaidia sana kwenye maamuzi juu ya maisha yako, juu ya lifestyle, hata juu ya maamuzi makubwa kwenye mwili wako kuhusu afya yako. Kitu kingine pia usisahau kufanya check up mara kwa mara, especially if you are sexual active. Usisahau kufanya test za kuscreen kwa ajili ya STDs, sexual transmitted diseases. Make sure una check mara kwa mara ili kuepuka complication ya magonjwa au complication ya vitu ambavyo vilikuwa build up in your body kwa muda mrefu.
Vitu vingi katika stage za mwanzo huwa vinatibika. So make sure unafanya check up au whatever ukiwa unajisikia, whenever ukiwa unajisikia hauko vizuri, usisite kwenda hospitali au kituo cha afya. Check afya yako, check health status yako, itakusaidia sana kuepuka mambo mengi na kufanya right decision kwenye maisha yako, na itakusaidia wewe kama umevuka level ambayo ulikuwa uko kwenye normal range ya healthy body, unaweza ukarudi ukaanza tena healthy lifestyle, ukawa tena healthy na ukaongeza urefu wa maisha yako. Kitu kingine unatakiwa ufanye kati ya moja ya healthy habits ni kupanga self care days at least each week. Jamani, sometime unaweza ukawa ni mama, uko busy kutoka kazini, uko na watoto, au hata kama ni stay at home mom, uko busy sana, lakini that is not healthy. Unatakiwa upumzike na unatakiwa ujijali na wewe. So at least kwa wewe tengeneza siku moja. Let's say wewe ni mdada, huna watoto, huna nini, lakini maisha yako yako busy sana. Let's say labda ni siku moja tu una off Sunday, au ni weekends tu uko Jumamosi na Jumapili uko off. Take your time to do your self care. Jitahidi tengeneza nywele zako, tengeneza mwili wako. Mambo ni mengi mdada kufanya. Unaweza kupanga nyumba yako, ukafanya usafi vizuri siku hizo. Self care sio kufua tu na kufanya usafi. Jiangalie na wewe tu. Angalia ngozi yako, angalia mwili wako, angalia nywele zako, jiangalie feelings zako. Unaweza uka take time kuandika pia feelings zako. I think wadada wengi waga na diaries. Yeah. So yeah, write how you feel, wiki yako imeendaje, yani take your time. Take time alone. Jitafakari mwenyewe, evaluate maisha yako mwenyewe for at least hizo siku 7 au siku 5 za wiki, wiki yako imeanzaje mwanzo hadi mwisho. Take your time, perform self-care activities. Jijali kidogo, ukijijali utakuwa health. Usijiwachilie, ukijiwachilia kwanza utazeeka mapema na utakuwa na stress sana. So jijali, take a time, pumzika, love yourself, please do self-care. So yeah, kitu kingine, jifunze kuhusu finance. Jifunze kuhusu finance. Unaweza kuwa kwenye situation nzuri kiuchumi, na most of the time wadada waga tupo careful, unakuwa kwenye situation nzuri kiuchumi kwamba huna madeni, kwa sababu wadada most of the time tunakuwa tuko provided labda na wazazi, boyfriend, husband. So most of the time jifunze kuhusu uchumi wako, ni jinsi gani una expand, kwa sababu kuwa na kazi na kutokuwa na madeni sio issue ambayo itadumu milele, kwa sababu unazidi kukua, unazidi kuchange, unazidi kupanda kwenye level ya maisha. So jifunze kuhusu uchumi, jifunze jinsi ya kuinvest, jifunze jinsi ya kufanya pesa ikufanyie kazi, jifunze jinsi ya kuongeza pesa. Ukiweza tafuta kazi nyingine ambayo itakupa passive income, vitu kama hivyo. Kwa learn about finance, utakuwa na health finance. Kama uko unajua situation yako ya uchumi haiko sawa, jifunze wapi ulikosea, nini unatakiwa kufanya. In such a way utafanya mambo mengi ambayo yatakurudisha on track na utakuwa health financially. Kitu kingine ni jifunze kuhusu human behavior na kucontrol your emotions. Jua wanaume huwa wana behave vipi, jua wanawake wana behave vipi, jua watu waliotoka kwenye familia za aina hii wana behave vipi, jua watu kwenye sehemu ya kazi huwa wana behave vipi. In such a way utajua jinsi ya kucontrol emotion, kwa sababu utakuwa unajua yeah, nafanya kazi hapa, mimi ni mdogo, lakini mimi ni bosi wa watu wazima. Jua hawa watu behavior zao zinakuwaje, kutoka kuna yani kale ka passive mgomo, kuna mgomo wa kimya kimya, kuna reaction ambazo watu wata overreact. Mtoto mdogo unaniambia hivyo, unanivunjia heshima. Kwa hiyo ukijua behavior za watu itakuwa rahisi sana wewe kujua jinsi ya kudeal na watu. Na ukijifunza wewe kucontrol your emotion itakuwa rahisi sana wewe kudeal na watu. Kwa hiyo ni mambo mazuri ambayo yatakusaidia wewe kustay health na ni kati ya health habits ambazo unaweza kujifunza. Kitu kingine ni choose to stay healthy. Yani amua intentionally, amua kwamba mimi ninataka kuwa healthy. So monitor ulaji wako, Angalia mahusiano yako, mahusiano yako ya mapenzi, mahusiano yako ya familia, mahusiano yako ya kikazi na kirafiki. Angalia haya mahusiano nilionayo, situation nilionayo kwa sasa hivi inaniweka sawa kisaikolojia? My mental health is safe here? Kama hauko safe, tafuta njia ya kudeal na hiyo situation. Make sure unachokula hakikuathiri kwa sasa au baadaye. Make sure hakikupi uzito mkubwa au hakitakuja kukusababishia magonjwa, let's say magonjwa ya moyo, cancer, infertility, vitu kama hivyo. So choose to stay health by being health, kwa kula vitu health, kwa kuwa kwenye mahusiano yaliyoko health, kufuatilia mambo yako ya kazi vizuri, kuseti muda wa kurest. Huwa na muda wa kupumzika jamani, mapumziko ni muhimu. Huwezi kuwa mfanyakazi bora wakati deep down akili yako haiko sawa na mwili wako hauko sawa. Kuna siku uta fall apart. Kwa take your time, decide to be healthy, kwa kustay kwenye healthy relationship, healthy diet, healthy friendship na healthy working environment. So yeah. Kitu kingine, yeah, kitu kingine ni don't forget to rest, to rest, to rest. Resting is so important kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya ubongo wako, kwa ajili ya mwili wako na mahusiano yako. Na usisahau kuwa au kujifunza good communication. Communicate how you feel, communicate your feelings, your thoughts. Communicate kila kitu ambacho unajua kita kuimpact wewe au kita impact watu around you au kita impact mazingira ulionayo. Communicate, usife na vitu moyoni. Even though huu ushauri nahitaji kujipa sana, nisife na vitu moyoni. Okay, communicate, communicate, sema unachokifikiria, sema unachokihisi, kinachokuumiza, kinachokufurahisha, ambacho kinaweza kuleta change kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye maisha. Kicommunicate hicho, watu wakijue, au mtu ambaye unaintend akijue ili maisha yako yabadilike. So yeah, that's all nilichokuwa nimewaandalia siku ya leo. Hizo ndo health habits ambazo unaweza kuzipractice ili uwe na maisha yaliyo simple na mazuri. So don't forget that love yourself, take your time off, rest, fanya self care, learn about finance and everything I said. So see you on my next video. Bye.